Jumla ya mechi 50 imeweza kugaragazwa, mabao 122 yamefungwa katika awamu ya 35 dimba la kuitafuta saka taifa bingwa bara Afrika. Kama kawa, kipindi chako ni Arocho Skona na karibu tena. Niko naye Dennis Oliech na mwenzangu Curtis Wakije, mwanahabari wa michezo. Tuweze kuangazia nusu fainali ambapo zilichezwa mechi mbili. Timu ya taifa ya Morocco wanafuzu kwa mikono ya mwana Nigeria, na mechi ya kwanza ambayo ilichezwa na mapema ilikuwa ni mechi kubwa sana, mechi ambayo ilileta hisia nyingi. Timu ya taifa ya Senegali ikaweza kutamba dhidi ya Misri. Dennis, Tumeingia kwenye fainali, lakini kidogo tuangalie nusu fainali.
Yep.
Tuanze na Morocco. Wengi wanasema kwamba labda kidogo Morocco kabebwa, lakini tumeona wamepata ushindi kupitia mikwaju ya penalti dhidi ya Nigeria.
Host team unajua wanakuanga ni wako na advantage. Sahi I think hao ndio the best African teams. Ni Morocco sahi hao ndio wana lead. So like Ali nilikuambia hao ndio watabeba, hao ndio host watabeba. Watafunga Senegal, pole Senegal. Morocco watabeba.
Curtis, nusu fainali bado nataka tugusie kidogo tu. Timu ya taifa ya Morocco wanafuzu. Nigeria wengi waliona kwamba baada ya ushindi mnono robo fainali labda ongeza kuitikisa Morocco.
Nigeria kuna timu fiti sana. Hata hiyo mechi kwa wale waliona, walikuwa na possession sana, lakini defense ya Morocco kufa kupona, waliamua raundi na tuko nyumbani, hakuna kitu watu watafanya. Kipindi cha pili kama tuseme dakika 25 zilizosalia mechi kukatika, Nigeria pumzi iliwakatikia. Na ukiangalia Morocco akaamua sasa ndio wakati. So waliraid sana. Ikifika extra time wote walikuwa wanaogopa kwa sababu extra time wanaona time ni kidogo, ukipigwa yako imeisha. Hatimaye tukiangalia ikawa mapenalti ambapo Morocco aliibuka ushindi, lakini lawama kwa kocha kidogo, kumtoa Osimhen dakika ya mwisho, kumweka Chukwueze. Nafikiri angemwacha Osimhen na amalizie, maanake alikuwa ashapata ile joto nini. Chukwueze ameingia, alipiga penalti ovyo sana, lakini penalti mtu yote anapoteza, lakini ilikuwa nafasi mzuri sana Nigeria kushinda, na ndio hivyo wamebanduliwa. Tungoje Morocco finali.
Dennis, nataka tuongee kidogo kuhusu nidhamu. Osimhen ameonekana kuwa mchezaji mzuri, anaifungia Nigeria mabao, lakini nidhamu yake kidogo inaleta utata. Sijui wewe umecheza michuano ya kimataifa, umecheza katika nchi kadhaa kule bara Ulaya, unaporudi kucheza nyumbani nidhamu huwa vipi?
Unajua wanafaa ni wa follow example ya ni wewe Salah. Salah pia ako na the same issue. Ukikuja home maybe unaona we ni mkubwa coach, coach si kama ule wako wa club level, so we unaona uko juu, but my experience yangu hauwezi last. You have to be humble like ni vile mi nilikuwa Oteshe Mariga, so you have to be humble ukikuja home wewe sabu hao maplayer wadogo wana kuangalia wewe, so haufai uingize ile kiburi ati ya kutoka nje, uko na pesa, uko na nini, uko na gari, haja achieve anything. So inafai kuwe nini, discipline is a must if you want to last long in African football.
Dennis Oliech anasema nidhamu ni lazima kama mchezaji, iwe unacheza nje ama unaporejea katika timu yako ya taifa. Curtis, nimeona kitu jambo fulani wakati Misri walipocheza dhidi ya Senegal, walikumbatiana mchezaji Mohamed Salah pamoja na Sadio Mane, ikaonyesha umoja. Na pia kuna wakati kulikuwa na vumai kocha wa timu ya taifa ya Misri akamkumbatia kocha wa timu ya taifa ya Senegal. Inakuwaje?
Nafikiri Sadio Mane kwanza nampongeza sana kwa sababu baada ya mechi wale wachezaji wa Senegal walianza kuruka juu, wakaanza kusherehekea, akawaambia kazi bado, tulieni, tulieni, tuwapatie heshima Egypt, wametoka hawana maneno, wacheni waende, tubaki sisi tusherekee. Na hapo hapo wakatulia, wakaanza kuwapoza wale wachezaji wa Egypt. Na yeye baada ya kila mtu alimfuata wa mwisho nani? Mohamed Salah. Walikuwa naye Liverpool, kulikuwa na mambo na malumbano, lakini haikuonesha. Wale ni professional players na walichukulia vizuri, haikuwa na mambo yoyote, kila mtu akaenda zake. Kwa hivyo tungoje Senegali apambane na Morocco finali. Lakini naweza sema hii ndio ilikuwa nafasi nafikiri ya mwisho ya Salah kuchukua kikombe ya Afrika, kwa sababu muda pia umesonga, na pia ni nafasi ya mwisho Ya Sadio Mane kuchukua kikombe.
Umesonga.
Yeye mwenyewe alisema hii ndio yangu ya mwisho, ningependa kutoka nayo kwa sababu baada ya hapa nafikiri kuna vijana wamekuja, mi wakati wangu umeisha ndawaachia. Kwa hivyo ilikuwa mechi kubwa sana kwa hao wawili. Hatimaye tumeona Senegali finali. Tusubiri tuone sasa itakuwa vipi.
Egypt akicheza nambari 3, akicheza dhidi ya, anapocheza mechi yake ya kumtafuta nambari 3, tutarajie nini katika mechi hiyo? Mechi kubwa, Misri akiingia namba 3 na 4.
Nigeria wamekasirika sana, hawako World Cup, so hata hii third place watafungwa. Wale ni Warabu, ni watu wako na discipline. Wakifungwa wasipofungwa ni wale wale. Hawa wataenda washinde ni third place, but si unajua tu Cameroon, Senegal wakitolewanga wanakuanga like imeisha, but wale Warabu hawananga hiyo, so Egypt watashinda third place.
Kati unaionaje?
Egypt watashinda, lakini nikiwa kocha wa Nigeria nafikiri inaweza patia nafasi wale hawajapata kucheza sana, kwa sababu hawa washakufa moyo, wamekasirika, kina Osimhen wataki labda wataka kwenda zao.
Ukweli hiyo Curtis, wamekufa moyo, wanataka tu ni warudi.
Kwa hivyo napatia wale hawajapata nafasi mzuri na labda senior players wale wangependa kucheza, niwahusishe na hawa, tupige mechi tuseme jamaa twendeni tucheze tu tuenjoy, ikiwa tukishinda sawa, tusiposhinda tuenjoy.
Piga mechi sawa,
Lakini akiweka hawa red card zitalia mbili.
zitalia mingi, ni kitu ya maana sana hiyo huyo amesema Curtis.
Hatimaye mechi ya 52, mechi ya fainali katika awamu hii ya 35 dimba la kuisaka taifa bingwa bara Afrika, mechi kati ya timu ya taifa ya Morocco wanapopiga dhidi ya Senegal. Mechi hii unaionaje, Dennis?
Senegal imesurprise watu. Hakuna watu walikuwa wanafikiria Senegal itafika hapo. Watu walikuwa wamejua Nigeria itafika hapo, Ivory Coast hao ndo walikuwa ni wamebeba watafika hapo, but hii ni ya mwisho ya wewe Senegal, but host watabeba. Wewe Senegal mimi nawatakia of course washinde, but host, unajua host watabeba. Wako na experience more than Senegal.
Curtis?
Mechi yenyewe itakuwa ngumu, haitakuwa rahisi. Na tukiangalia vizuri Senegal walinifurahisha. Nafikiri ile kitu niliongelea transition, wako vizuri, wameifanya mapema. Kwa mfano tuliona Koulibaly pigwa kadi, mechi ijayo hafai kucheza fainali. Kidogo akapata groin, akatoka. Wakamuingiza Mamadou. Mamadou kijana mdogo, na ukiangalia alipoingia hata huwezi kumbuka kama Koulibaly yuko nje.
Mamadou Diallo.
Alicheza vizuri sana. Kwa hivyo hata mechi ya mwisho niliona vile wako kina Ndiaye, Mane, very composed, kina Sarr watawasumbua Morocco. Mimi ndawapa Senegal ushindi moja mtungi.
Naam, kila laheri kwa timu ya taifa ya Senegal na vile vile timu ya taifa ya Morocco.
Senegal.
Jezi safi kabisa hapa ya Senegali. Na basi tunalikunja jamvi la awamu ya 35 dimba la kutaifa bingwa bara Afrika. Na basi baada ya hapa barabara zote zinaelekea Nairobi, Dar es Salaam na vile vile Kampala, ambapo michuano ya awamu ya 36 dimba la taifa bingwa bara Afrika zitakuwa zinachezwa hapa Afrika Mashariki. Shukrani za dhati kuweza kuitizama kipindi chako cha Arocho's Corner. Tupatane tena wiki ijayo papa hapa, manake Odibets tunakujali